Hali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1? Karibu katika KURASADARASA. KURASADARASA imekupa mafunzo mbalimbali juu ya uandishi wa vitabu. Ni nini ufanye ili uweke mawazo yako katika kitabu. Lakini kama kila kitu kiko sawa, unataka kitabu chako kishike mkononi, ni nini basi unaweza ukafuata hatua gani ili basi uwe na kitabu chako mkononi? KURASADARASA leo imefika katika moja ya viwanda vya kuchapa vitabu. Na leo basi nikasema sio mbaya nikikuonyesha wewe hatua moja hadi nyingine ya kuchukua mswada ulionao kuweka katika kitabu ambacho kinashikika na kufanyia matumizi yako mengine, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu na burudani mbalimbali. Langu jina ni Maureen Minanago, usiondoke. Na niko na mwenyeji wangu hapa, yeye ni meneja uzalishaji katika kampuni hii. Bwana Laurent Malia, karibu katika KURASADARASA.
Asante sana.
Tafadhali naomba utueleze historia fupi sana kuhusiana na eneo hili na sababu kubwa ya kuanzisha kiwanda hiki cha kuchapa.
Kiwanda kilianzishwa mwaka 1987 na mwanzilishi wa kiwanda alikuwa ni mpenzi wa kusoma vitabu. Akaonelea ni bora sasa kuhakikisha ili huduma iweze kupatikana kwa urahisi na ufanisi mzuri, akaja na hilo wazo la kuanzisha kiwanda cha uchapishaji. Yep. Yeah.
Kwa nini kuchapa na sio kuchapisha?
Yeah, unafikiri lengo lazima uanze na kile ambacho kitakuwezesha kwanza kujifunza hayo mengine.
Kwa inawezekana labda katika siku za usoni mtajiingiza pia katika uchapishaji.
Nafikiri hilo bado tunalifanyia kazi kuendana na tunavyoendelea na kuchapa.
Sawa, meneja, langu kubwa leo nitaka nitoe mafunzo ama elimu ndogo kwa mtazamaji juu ya swala zima la hatua kwa vitendo ya kutengeneza kitabu kikawa kinashikika. Sasa ningependa kufahamu kwa ufupi kabla ya kwenda kuangalia hizo hatua zenyewe kwa vitendo, ni namna gani mtu anaweza kaja na wazo lake, anaanzia wapi mpaka mwisho wa siku kitabu chake kinakuwa kiko tayari?
Zoezi la kuchapa lipo kwenye hatua kama tatu nne mpaka upate kitabu. Muhitaji anakuja na either soft copy ambayo bado iko raw, iko haijatengenezwa, either ni designing au setting. Akija navyo tunapeleka kwenye kitengo cha graphics. Graphics kuna hatua mbili, kuna section mbili ambao moja ni kwa ajili ya setting na nyingine ni designing. Ukishafanya same, ina maana kwamba mtu anakuja na kitabu chake ambacho hakina setting ya mwanzo mpaka mwisho. Yule anafanya senti ya namba moja, flow ya kitabu ya kuanzia na mwanzo mpaka mwisho. Ikishatoka hapo, tutampa mteja kwa ajili ya kupitia, kwa ajili ya kuangalia kwamba hicho kitabu kimekaaje. Ni kutengeneza kitabu ambacho ni cha full color, cha rangi, ambayo mtu anakiweka nakshi kwa ajili ya kwenda also kwenye process ya uchapishaji. Baada ya mteja kuridhika na design au setting, ina maana anatoa approval au go ahead ya kuchapa kwa ajili ya mass production. Mass production ukishatoka kwenye design, tunaenda kwenye kitu kinaitwa plate CTP, yani unatoa plate kwa ajili ya kupeleka kwenye mashine ambazo zinahusika. Zile mashine zinafanya production au zinazalisha kuendana na idadi ambayo mteja ametaka. Unachapa, baada ya kuchapa kuna kitu kinafanywa folding, yani kukunja. Baada ya kukunja wanafanya collation, yani ya kuset zile section according to number ya pages. Ukitoka kwenye collation unaenda kwenye binding. Binding pale ina maana unabanda either kwa gundi au unafanya stitching kama ni kitabu cha pini. Ikitoka kwenye binding na stitching inaenda kwenye section ambayo inaitwa trimming, yani kukata kitabu according to the size. Kuna size ya A4, A5 na B5. Baada ya trimming unafanya sorting ya quality assurance kwamba kitabu je, kiko kwenye standard ambayo inatakiwa. Then from there wanafanya packaging kwa ajili ya kufanya delivery.
Umeongelea swala la mteja, idadi ya vitabu anavyovitaka yeye.
Huwa kuna idadi ambayo nyie kama nyie labda inaanza, ama kwa ujumla kuna idadi ambayo inaanza inashaurika labda kuanzia vitabu 50, ama mimi hata nikitaka kimoja leo napata?
Ya, kuna idadi ambayo ya vitabu ambayo inahitajika kuendana na capacity ya mashine zetu. Ya kwenye printing tunaanzia labda ni vitabu ni kuanzia labda 300 kwenda juu. Hiyo ni maana kwa maana kwamba itasaidia pia kukava gharama za hizi ya kuoperate hizo mashine.
Kwa hiyo idadi inayoanzia hiyo 50 kwenda juu ni kwa ajili ya mashine peke yake, ama pia labda kwa ajili ya kumrahisishia mteja kupata gharama kidogo ambayo ni nafuu?
Ya, gharama ya uzalishaji, unapozalisha kidogo gharama yake inakuwa kubwa. Kadri unavyoongeza idadi kuwa kubwa na gharama inakuwa ndogo. Kwa hiyo tunampa option pia mteja kwamba ukizalisha labda vitabu 50 au 100, 200 mpaka idadi inayotakiwa kubwa, pia itamfanya yeye ajue kwamba bajeti yake ina cover wapi. Yeah.
Sawa sawa. Basi twende tukaone. Mtazamaji, kazi ni kwako. Umeshajua ni nini hapo unatakiwa ukifanye, na kwenye masuala mazima ya gharama ni juu yako. Jipange, alafu mambo mengine yatakwenda sawa. Tutaenda kuangalia hatua kwa hatua kwa vitendo, na baada ya hapo naamini utajua ni nini kinapaswa kufanya ama kinafanyika kitabu chako kinapokuwa kiwandani, na unaweza ukakadiria ni kwa muda gani unaweza ukapata vitabu vyako. Endelea kubaki nasi.
Karibuni kwenye kitengo cha graphics ambapo ndio hatua za mwanzo zinafanyika kwa ajili ya kutengeneza vitabu. Hapa nilipo sasa hivi ndio sehemu ambayo wanafanyia setting. Mteja akileta kazi yake kwa maana ya kitabu cha black and white kinaanzia hapa. Huyu anafanya setting ya peji ya kwanza mpaka mwisho, kwa maana ya kwamba kitabu kinatakiwa kiflow vipi na mpangilio wake unatakiwa uwe vipi kwa ajili ya kiweze kutumika popote, ina maana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu wa setting akimaliza kufanya setting, kuna kitu tunaita laser film. Hizi hapa anaiprint kwa ajili ya kwenda kufanya mounting. Baada ya kutoa zile film au laser, zinakuja kwenye hii meza hapa kwa ajili ya kumount. Sijajua Kiswahili cha mounting ni nini. Kuzipangisha, kuzipangilia kwa ajili ya kutengeneza plate. Kwa hiyo huyu mnayemwona hapa, yeye kazi yake ni kuzimount na kutengeneza plate kwenda kwenye mashine kuendana na plate zenyewe zinakuwa tofauti tofauti kuendana na aina ya mashine ambayo hiyo kazi inaenda.
Plate ni nini na kazi yake ni nini?
Plate ni metal ambayo inatumika kwa ajili ya kurekodi yale maandishi ambayo yametoka kwenye kompyuta. Inafungwa kwenye mashine kwa ajili ya kureproduce yale maandishi yaende kwenye karatasi.
Sasa tukaiona labda.
Hii ndio plate. Hapa ndio design inayofanyika. Na hapa tuna design covers kwa ajili ya vile vitabu ambavyo tunatengenezea kwenye setting.
Kwa kifupi, hapa kuna kazi za aina kama tatu. Aina ya kwanza ni kazi kama hizo za graphics design za kawaida, yani kuandaa vipeperushi, kalenda na vitu vingine vyote vya style hiyo. Lakini pia tunaandaa makava kwa ajili ya vitabu ambavyo kama tulivyotoka kuzungumza huko awali vimeshaandaliwa. Lakini pia tunavipitia kama vitabu labda mteja kaandaa mwenyewe jalada hilo cover, sisi tunapitia kuhakikisha kwamba size na kila kitu kingine kwamba kiko sawa, ili itakapoenda kwenye stage inayofuata ya printing kisije kikatuletea shida. Na katika kukagua huko sasa kuna vitu kama size ya kitabu yenyewe, kuna vitu kama spine, kwa sababu kuna vitu vingine, vitabu vingine vinakuwa na spine, yani ile mgongo wa kitabu ambavyo vimeprintiwa kwa mfumo wa perfect bind, vinakuwa na kama kona hivi na mgongo mtaonyeshwa. Kwa hiyo ile spine sasa, ule mgongo unatengenezwa hapa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, kwa mfano kitabu kimetoka kwa mteja, itabidi nimuonyeshe na nipime ile karatasi za ndani, zile insert zake zina ukubwa gani, ili kwamba mwisho wa siku ile spine nitakayotengeneza ule mgongo uweze kuendana na kile kitabu ili kiweze kutoka vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndo kazi kuu mbili. Kazi ya tatu ambayo inafanyika pia hapa ni kazi ya kutengeneza dami.
Kama mlivyoonyeshwa mwanzoni, kuna yule dada anafanya dummy ya mfumo wa kutoka kwenye laser ambayo inakuwa printed then inaenda kuwekwa kwenye plate, inaenda kuchomwa kwenye plate. Lakini kuna mfumo wa aina ya pili ambao unaitwa computer to plate technology, ambao huo mfumo wenyewe inakuwa direct ya initially ni kama printer tu ya kawaida ambayo inaunganishwa waya kutoka kwenye computer kwenda kwenye plate, kwenye mashine ya kuprint hizo plate moja kwa moja. Kwa ile mashine na write zile information kwenye yale maplate moja kwa moja bila kupitia mfumo wa kutoa laser tena na vitu vingine. Sasa ile unavyoweka hiyo process ya kuweka hizo pages katika hiyo size ya A2 ambayo ndio inaenda kuwekwa kwenye ile plate inaitwa kuandaa dummy, ambayo hiyo mfumo kwa kompyuta unafanyika na program, zipo program za kufanya hiyo kazi, lakini kwa mfano ni kama hii hapa Imposition Studio, ambapo nikishaifungua kama hivi, nachokifanya na kiingiza tu kile kitabu, badala ya kupanga kurasa kamoja kamoja, nikiruhusu tu kile kitabu kiingie kwenye hii system yenyewe inaipanga moja kwa moja. Kwa hiyo kazi inakuwa rahisi. Mfano nikiweka kwa mfano hapa labda size yangu la kitabu labda let's say ni A5, kwa najua katika sheet ya A2 zitakuwa page 16. Kwa ninapokuja kuweka, I mean page 16 kwenye sheet moja, yani karatasi ya A2 upande mmoja 8, upande wa pili 8, kwa ujumla ni page 16. Kwa nikishaweka namna hii itaniruhusu kutengeneza hizo sections, yani sasa vitakuja kujipanga kimoja kimoja kama vilivyoonyeshwa hapa. Lakini pia baada hapo naenda kuingiza faili, let's say nichague kitabu chochote hapa, itakuonyesha kwa mfano tu kwa haraka haraka kwa kifupi, inakuwa kama hivi. Yenyewe sasa utagundua kwamba inakuja kunipangia badala ya kwenda kuprint zile karatasi za laser afu kupanga kimoja kimoja, yenyewe inaniorganizia kwenye size ya A2. Kwa kazi yangu inayobaki sasa ni kuhamisha hizi information kwenda kwenye plate, ambapo ndo kuna mashine inaitwa CTP machine. Yenyewe ina print moja kwa moja, kisha baada ya hapo tunaenda na process zingine za kukunja ili kuja mwisho wa siku kupata kitabu kama kitabu. Ndio.
Kwa hiyo kurasa zote zinajumlishwa kwenye hiyo kisehemu kidogo hivi.
Hii ni sheet ya A2. Hii imekaa katika size ya A2. Kwa hiyo tukisema A5 katika size ya A2 maana yake zinaingia 8 upande mmoja, 8 upande wa pili. Kwa hiyo inategemea na kurasa za kitabu. Kama kitabu kina kurasa kama 16 maana yake itakuwa ni karatasi moja tu mbele na nyuma. Lakini kama kitabu kina kurasa 100 itabidi ugawanye kwa 16, utajua utatumia karatasi ngapi, yani zitakuwa page ngapi. Kwa mfano kama hichi kitabu ni kikubwa, ndio mwisho wa siku utaona sio kwamba iko hii peke yake, kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine, lakini hii inakupangia zote sasa mpaka mwisho wa kitabu. Ili mwisho wa siku ukija kuvikunja unapata kitabu kilichokamilika. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Changamoto gani unazipata hapa?
Changamoto kwa kweli kubwa ni uelewa wa wateja, maana kazi nyingi zinakuja na sio makosa yao, kwa sababu wao kama wao binafsi kama waandishi information nyingi kuhusu printing hawajui. Kwa hiyo inakuta unapata kitabu lakini unakuta margins zake labda zimebana sana. Kwa hiyo inabidi tena uingie tena kazi ya kwanza kurekebisha kitabu kimoja kimoja ili uweze kupata feedback nzuri kwenye printing. Maana yeye anaweza akaweka artwork ikafika mpaka mwisho kabisa wa page, ambapo mwisho wa siku hii karatasi ikaenda kutrimiwa kwa ajili ya cutting, unakuta inakula content ya kitabu. Alafu baada hapo analalamika, kitabu changu mmeharibu, kitabu changu mmeharibu. Kumbe initially tatizo lilianzia kwenye designing. Unapotengeneza kitabu chako ujue kuna concept ya margins. Hichi kitabu kitaenda kuprintiwa. Kwa kama kinaenda kuprintiwa nifanyaje, niache nafasi kiasi gani ili mtu wa printing asiteseke.
Kuna muda huwa mnakaa labda na wateja wenu mnawashauri kabla ya kazi, ama akileta kazi unamfanyia tu vile vile anakuja kukutana na matokeo?
Kwa mara nyingi huwa tunamaliza tu wenyewe. Tunafanya tu wenyewe, tunarekebisha, atakutana tu na matokeo mazuri. Yes.
Ingia kwenye kitengo cha kuchoma pleti, yani maandalizi ya pleti kwa ajili ya kwenda kwenye mashine. Hapa anachofanya ni kuiweka pleti kwenye mashine kwa dakika 2 mpaka 3, then anaitoa, alafu anaiwekea, anaiosha, anaiwekea chemical kwa ajili ya kutoa uchafu, inaenda tayari kwenye mashine kwa ajili ya kuchapa.
Katika kuwasha ili kuichoma plate, kuhamisha image kutoka kwenye film kwenda kwenye plate, tunatakiwa tufunike kwa sababu ni mwanga ni mkubwa tofauti na huu. Tunafunika
Kwa ajili ya joto.
Kwa ajili ya mwanga usitoke nje. Tunawasha hapo, tunaendelea kuchoma.
Naona imebadilika rangi.
Imebadilika rangi. Kwa hiyo hiki kilichobadilika ni kwamba tunataka hii blue iondoke, ibaki image kwa ajili ya kupeleka kwenye mashine.
Kama mlivyoona, kazi zinazofanyika hapa ni zile za black and white, kwa maana kwamba zile kazi za rangi zenyewe haziji huku, zinaenda moja kwa moja kwenye kuna kitu tunaita CTP, computer to plate. Una produce zile plate ni size hiyo hiyo, lakini zinakuwa za rangi. Kwa hiyo zikishatoka kule zinakuja, tunafunga moja kwa moja kwenye mashine kwa ajili ya kuchapa. Plate zote zinazotakiwa kwenda kwenye mashine, either zimetoka huku ndani kwa ajili ya kuchoma au zimetoka CTP, kabla hazijaenda kwenye mashine inayohusika na hizo plate, lazima zipite hapa. Kwa maana kwamba huyu dada au huyu mfanyakazi anayehusika hapa, kwanza anazipanga proper kuendana na kila section. Baada ya hapo anazitoboa kwa ajili ya kupeleka kwenye mashine. Ni manual, lakini ni very sophisticated kwamba haimuumizi wala hatumii nguvu kubwa. Anaiweka plate, ana press tu taratibu. Baada ya plate kutoka kule ndani, zinafungwa kwenye mashine hapa kwa ajili ya kuchapa. Operator wa mashine yuko hapa, anafikiri angeweza pia akaongea kuwapa ule uhalisia wa kazi zinavyofanyika.
Hii mashine inaitwa Printmaster 74. Ni rangi nne. Inafunga plate nne at the same time ili kupata kazi ya full color. Iko safe sana, huwezi kung'ang'ania plate ndani, lazima itoke nje. Plate ziko, kuna aina mbili, kuna negative na positive. Hiyo negative ilikuwa inatumika miaka ya nyuma, lakini sasa hivi teknolojia ilipokuja, sasa hivi tunatumia positive. Na hizi positive na plate ina sehemu kuu mbili, kuna non image area na image area. Image area ndo ambayo imebeba taswira ya kitu ambacho kinapaswa kuchapwa, ndio sehemu ambayo wino ndo inakamata. Ile non image area ni upande wa pili wa plate ambapo inasaidia wakati wa kuchapa. Tunaenda tunapigwa, inachukuliwa ile negative inaenda kusafishwa studio, afu ndo unakuja kupata picha. Ndio ule mfumo wa zamani, lakini sasa hivi ni wa digitali, tunatumia hizi positive. Na hii sehemu ambayo haina taswira inapenda maji, kwa tunapochapa lazima tutumie chemical hii sehemu ili isichafuke na wino, kwa sababu vyote vinafanyika kwa wakati mmoja. Plate kabla haijafika kwenye wino inapita kwenye maji, kisha toka kwenye maji ndio inaenda kwenye wino.
Kwa hiyo hapa huu utaratibu ukishatoka kwenye plate inakuwaje kwaje mpaka inakuwa kwenye karatasi?
Okay. Ukitoka kwenye plate, tunafunga plate yetu. Ukishafunga plate tuna run machine. Tukisha run machine tunagonga maji na wino ili kuambukiza wino kwenye hiyo plate. Then karatasi inapita katikati kwenye impression cylinder, ambayo hiyo impression cylinder iko katikati ya impression na blanket cylinder. Kwa hiyo karatasi inapokea ile image ambayo tumeifunga hapa kwa kupitia blanket cylinder. Kwa hiyo kinachofanyika ni plate inahamishia image kwenye blanket, kwenye blanket inahamishia image kwenye karatasi, kwa imekandamizwa na impression cylinder.
Na hiyo blanket ni hiyo hiyo moja.
Inakuwa ni moja tu.
Baada ya printing, kazi inakuja kwenye folding. Hapa folding kama mnavyoona, hii karatasi imetoka kwenye mashine ile ya kuchapa. Baada ya kuchapa, hii karatasi inatakiwa ikunjwe. Kuna mikunjo ya aina nyingi kuendana na size ya kitabu ambacho unataka. Hii kitabu ni cha A4. Kwa hiyo karatasi ikitoka kule inaingia kwenye mashine, hii mashine hapa inakunjwa mikunjo miwili, alafu unapata hii size. Na operator kazi yake ni kuzipangilia hapa ziende kuendana na aina ya namba na section ili kurahisisha kutengeneza kitabu. Yeah.
Na mikunjo inategemeana na size ya ni kama hapa ni A4 inakunjwa mara 4, si ndivyo?
Yeah. Kuna
Au kuna mashine nyingine ambayo ina mikunjo idadi tofauti?
Hapana, hii mashine unaiseti kuendana na idadi ya mikunjo unayoitaka. Kwa hiyo kama ni mikunjo miwili au mkunjo mmoja au mitatu au minne, operator anaseti hiyo mashine kuendana na hiyo mikunjo.
Mkunjo wa kwanza, wa pili ndio unakuja kwenye hii hapa. Unakunja mkunjo wa pili size ya A4. Sawa. Yeah, kama ni kitabu size ya nani ya mkunjo mmoja, yenyewe tunakunjia hapa tu kwenye panga hili la kwanza.
Hiyo mkunjo mmoja. Kama kuna ya mikunjo mitatu ndio inabidi ikunje hapa, afu inakuja kwenye hii hapa. Sasa hii.
Zoezi linalofuata ni hili ambalo mnaliona hapa, tunaita collation. Yaani unachukua page au section baada ya section, unaunganisha kwa ajili ya kupata kitabu, either kwa ajili ya binding au kupiga pini, saddle stitch.
Vyote vinakuwa vimekunjwa hivi hivi ama kuna vile vya kubind vinakuwa vina mkunjo mwingine tofauti au wanaenda kuvikata?
No, format ya saddle stitch na perfect bind inakuwa tofauti kidogo. Hizi za saddle stitch unavalisha moja juu ya nyingine. Zile za perfect bind inakaa juu kwendana peji ya kwanza mpaka ya mwisho chini, ndio inaenda perfect bind. Huo ndio tofauti.
Sawa sawa. Na vyote vinapita kwenye mashine ya kukunja.
Ili vije kwa hawa wanaofanya collation inapita kwenye mashine ya folding.
Lakini vile ambavyo vinawekwa moja juu ya nyingine vyenyewe havikunjwi.
No. Vyote ambavyo either ni saddle stitch au perfect binding zinapita kwenye folding. Ila process ya collation au kuinsert kwa ajili ya kwenda kwenye stitch au perfect bind inakuwa tofauti. Hii ya stitch kama nilivyosema, unachomeka kimoja ndani ya kingine. Ile ya perfect bind una page ya kwanza, yani section ya kwanza inakaa juu ya nyingine mpaka ya mwisho.
Kwa hiyo ina maana kwenye wakati wa kufanya settings kuna namna peji zinawekwa ili unavyoweka moja baada ya nyingine zisipishane.
Exactly, ni sawa kabisa. Ukitoka kwenye kitengo cha collation, yani kuunga vile vitabu kwa ajili ya kupata kitabu, inafuata stage ya perfect binding, au unabana kitabu kwa gundi au kwa pini. Hapa ni kitengo cha kubind kitabu, wanaita perfect bind kwa kutumia gundi. Nyingine ni ya saddle stitch, kupiga pini. Baada ya kupitia hatua zote za uchapishaji, kitabu kinafika kwenye hatua ya mwisho ambayo ni trimming. Kwa Kiswahili ni kuvikata kuendana na size ambayo inatakiwa. Ya stitching inatoka kwenye mfumo huu, perfect bind ambayo ni kubana kwa gundi inatoka kwenye mfumo huu. Sasa baada ya hapo vinaenda kwenye kukata. Unakata kuendana na size ambayo inatakiwa, ambayo either ni A4, B5 au A5. Kwa hiyo mashine iliyoko hapa ambayo tutaangalia inavyofanya kazi, inakata vitabu ambavyo tayari vimetoka kwenye pini au kwenye gundi kwa ajili ya kuvipangilia au kufanya sorting na kupaki kwa ajili ya kupeleka kwa mteja.
Kwa maana hiyo wakati vinawekwa gundi ama vinawekwa pini vinakuwa na size tofauti, lakini vikija hapa ndio vinawekwa kwenye size yake.
Ya, kwenye kuchapa alafu kupiga pini na kubind unakuwa hujapata ile actual size. Kwenye kutrimu au kukata mwishoni ndio unapata ile size ambayo inatakiwa ya kitabu.
Kila kitu kinakuwa kimekamilika.
Ile yani hiyo ni kwamba mteja anakuletea soft copy, unaanza process ya kwanza mpaka una deliver kwa muda wa mwezi mmoja.
Na ikitokea kama mtu anataka kuchapisha tena kitabu kingine kile kile, lakini alikuwa amekuja na nakala zake 50 labda 100, alafu anakuja tena anataka kuongezea, mnaanza utaratibu upya kabisa au mnaanzia hatua ipi?
Hapana. Pale tulipozungumzia kuhusu kutengeneza plate zile ambazo zinafungwa kwenye mashine kwa ajili ya kuchapa, tunaanzia pale.
Nashukuru sana kwa muda wako, labda kama una neno moja kwa mtazamaji.
Tuna washauri wa Tanzania wadogo kwa wakubwa wawe na ile tendency ya kusoma. Hiyo inawasaidia pia kwa ajili ya kuongeza knowledge na pia Kutusaidia sisi wachapishaji kupata soko kwa ajili ya kuinua uchumi wa Tanzania.
Na mtazamaji wa Kurasa Darasa, maisha ya mtu ni kama kitabu. Kurasa ziko tofauti. Kuna kurasa ambazo zinasikitisha, zinafurahisha, zinaburudisha, zinakuachia kumbukumbu, mambo ni mengi. Wewe ni kitabu kipi? Tumeangalia eneo hili kwa undani, tumeona hatua kwa vitendo na bado shughuli zinaendelea hapa nyuma yangu, lakini naamini umepata jambo hapo. Kama una kitabu hujui kimepatikanaje ama hatua zilizofuatwa zilikuwa vipi, elimu ya leo naamini imekusaidia na imekufungua macho, angalau akili inajua sasa kuna kitu hiki na hiki mpaka kitabu kipatikane. Na kuhamasisha kama mwenyeji wangu alivyosema, kujisomea vitabu, lakini pia uhakikishe kwamba mawazo ulionayo unayaweka katika maandishi ili basi vizazi vijavyo viweze kupata maarifa yale ambayo umewaandalia. Jina ni Maureen Minanago, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Mary Hondo pamoja na Dickson Donatus. Hadi wakati mwingine, endelea kuangalia vipindi vya hapa hapa TBC1.